Kwa kutulia hapo hivi. Unanichukulia mke wangu? Yaani kabisa mimi napo faidi na wewe leo hii unakuja na wewe yani dogo. Wewe unajua thamani ya mke? Unajua uchungu wa mke wewe? Eh? Sasa mke wangu siwezi kumwacha na faidi hapa. Mke siwezi kumwacha. Nitadili na wewe. Chagua moja. Uache kila kitu ulichokuja nacho au nikupige mbisu. Vipi? Eh? Hebu toa ile koti, toa. Vua. Leta.
Kuwateli hapa.
Kama hivi vizuri huwezi kuondoka navyo hapo wakati umepita na mbaya. Toka, nenda. Ase, potea. Ah. Baby. Wow. Ah. Hongera sana. Unaweza mke wangu. Huyu mweo alikuwa na hela kweli, sije kama mimi najisifu. Alafu mwisho wa siku ah. Wow. Baby. Sasa mtu unapokuwa na hela lazima utese. Ah, hapa cha kwanza mke wangu, hebu shika ndevu kwanza, shika ndevu. Ewa, namna hii chezea udevu, lazima ujimalize. Yaani watanijua.
Kweli mume wangu.
Hapa kwanza tukaulizie wapi wanashona suti. Mumeo nina pesa. Sasa hivi mimi ni baba mwenye nyumba. Namiliki mke mkali, peace ya kwenda, lakini mihela nayo, fala kajichanganya, kaingia cha kike, tumempiga noti kama hivi. Sasa ni kwenda kutesa mjini. Sawa? Hapa nakutoa out.
Sawa mume wangu. Mambo ya shopping.
Ya, uhakika kutoa out na hapo kwenye matumizi kila siku kodi ya meza nitakuwa nakuachia hata 2000.
Karibu.
Wakati nipo Kisasa nikakaa na simu yangu hii ya Facebook, nikakuta grupu moja hivi limeandikwa Dodoma Business. Dodoma Business si biashara mbalimbali, nikakuta guest ya kurequest, nika request. Sasa kurequest nashangaa nimekuja Chang'ombe, kweli Chang'ombe mmeendelea
Karibu. Hii ndo gesti yetu ya kurequest. Kuna huduma mbalimbali.
kama vile
Kuna menu, yani vyakula unavyohitaji vipo vyote. Kuna jiko pale la gesi. Kama ukihitaji kupikiwa, niko tayari kwa ajili yako.
Kweli unaonekana wewe kwenye mapishi upo vizuri.
Kama
Na huduma gani nyingine inapatikana nzuri nzuri, labda naweza nikaendelea kukaa hapa guest yenu hii?
kuna huduma mbalimbali, naweza nikaa niko nje kama hivi, ukinihitaji unaniita.
Kwa hiyo na huduma ya kuchoropeka, nikitaka niuchoropeke na kuchoropoa, yani namaanisha nikitaka tendo napata.
Hilo usijali, pesa yako.
Sasa bila kupoteza muda, hebu gusa hii.
Naona kupokea.
Acha sasa.
Hiyo ni
Nusa.
mafuta ya taa.
Mafuta taa, kwa sababu unajua mimi napokaa kule tunatumia chemli tu. Yaani Kisasa kule sheli, kwa ndani kidogo kuna nyumba fulani hivi za tembe tembe ziko zile kule.
Basi huko kunaonekana bado hakujaendelea huko. Mpaka mnatumia vibatari mpaka sasa hivi.
Hapo jaendelea. Lakini sasa mimi sija kwa nia hiyo. Nimekuja kwa nia moja.
Ni gani?
Sasa haya mafuta inabidi mimi na wewe humu ndani tuwake, yaani tuungue. Tukishaungua sasa. Sawa? Tukishakufa mimi na wewe ndo nyumbani kwetu wanasalimika.
Kaka vipi?
Vipi kuhusu nini?
Sikuelewi.
Nalimwaga ilifuta.
Usifanye hivyo.
Tulia tena, naomba utulie tuli.
Usifanye hivyo kaka.
Naomba utulie tuli. Sijui kama unanielewa vizuri.
Wewe kaka, kulikoni?
Kulikoni kuhusu nini? Yani nataka nijitoe kafara, yani uhai, yani nijitoe uhai nyumbani kwetu wafaidike, wanufaike bibi wewe. Wewe wanajimwaya mwaya.
Kaka, usifanye hivyo.
Eh?
Usifanye hivyo.
Blaza.